Mashindano ni mazuri kwa sababu ukiangalia pia watu wameweza kuitikia. Watu wa Mbinga wanapenda sana mpira. Kwa kitu ambacho nimeweza kukiona, watu wa Mbinga wanapenda sana mpira ambao wanaamini ni vipaji vya baadaye. Kwa hiyo kiukweli watu wa Mbinga wamejitahidi sana katika hili, na Mr. Frank waweze kumshikilia kwa sababu ni mtu ambaye anakuja kuunganisha watu ambao kama watu wametengana, basi Frank kaja kuwaunganisha, kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa sana ambacho kukiona kama hivi Mbinga, watu wa Mbinga kwanza wana moyo mzuri, wamenipokea vizuri, mimi mwenyewe nimefurahi kwa kweli. Kama hivi hapa mimi hapa nimefika kwa sababu mimi namiliki Enjoy Soccer na Mr. Frank nimeongea naye kwa muda mrefu, akasema kwamba nitakuwa nakuja mara kwa mara kuangalia wachezaji ili kuweza kuwachukua wachezaji baadhi kwenda mjini kwenda kuwapeleka Enjoy Soccer, kwenda kuwafundisha zaidi nao waweze kupata riziki kupitia mpira. Kwanza mpira wote lazima uwe na mashabiki na kama jinsi mnavyoona hapa mashabiki wengi sana wamejaa uwanja. Kwa ni kitu ambacho kikubwa sana ambacho mimi mwenyewe kweli nimejisikia furaha, kwa sababu ukienda sehemu ukakuta watu wako wachache, unaona kabisa hapa mpira hapa hamna, lakini na pia wachezaji jinsi wanavyocheza wajituma. Kwa ni vitu vidogo sana ambavyo wanakosa, lakini wana vipaji, vipaji vipo.
Unamwambia nini mwanzilishi wa mashindano?
Ajitahidi, asikate tamaa na azidi kuboresha zaidi, na wengine wana maana watakuja, ushaongea na kina Boban watakuja huku, kina Dondo, mwenye kazi moto nao watakuja siku hapa, nao mtakuja kuona.
Kwa majina naitwa Frank Peter Ndunguru, ni mkurugenzi wa Wailes, ndiye mwanzilishi wa mashindano haya ya mpira ya Wailes Super Cup. Lengo kubwa la mashindano haya kwanza ni kujenga umoja, ushirikiano ndani ya jamii zetu, lakini jambo lingine ni kuibua vipaji ndani ya jamii zetu. Ukiangalia mtaani kwetu tuna vipaji vingi sana, lakini hawajapata fursa ya kuweza kuibua vipaji vyao, hawajapata fursa ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuona nini wanacho. Lakini kupitia mashindano haya tumejitahidi kuonyesha kwamba sisi vijana tunaweza tukatengeneza watu kupitia hii michezo ili na wenyewe waweze kunufaika baadaye. Lakini pia lazima tujue michezo ni ajira. Kupitia michezo hii tunategemea kuwa hivi vipaji ambavyo tutakuwa navyo vitatusaidia sisi vijana au vitawasaidia hawa vijana ambao unaona hapa leo tumeshazindua mechi yetu hii ya leo au ligi yetu ya leo, wanaenda kunufaika kupitia haya mashindano. Na ukiangalia pia katika mazingira mazima ya maandalizi ya ligi yetu hii mpaka hivi leo, unaona kabisa tunaye mgeni rasmi ambaye ni Mrisho Alpha Ngasa. Kwa ujio wake ni chachu kwa sisi vijana kuweza kunufaika kupitia michezo. Ukiangalia pia tunayo mambo mengi sana, tunayo mikakati mingi sana ambayo tumeitengeneza mimi na mgeni rasmi ambaye ni Mrisho Alpha Ngasa, mchezaji mkubwa mwenye profile kubwa sana hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tunayo linki kubwa ili kuweza kupata vipaji hivi, na baada ya kuvipata tunafanyaje? Tunayo mikakati ya kuweza kuwaingiza katika akademi mbalimbali ndani ya Tanzania yetu hii ili waweze kuonyesha kile kipaji chao na waweze kupata timu zile ambazo wanakuwa za ndoto zao au timu mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo malengo makubwa yalikuwa hayo, lakini pia sambamba na hilo, kupitia hii michezo tunategemea itatuunganisha sisi wanajamii, itatuunganisha sisi na vijana mbalimbali, watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, ili waweze kuona kwamba michezo hii ni sehemu ya furaha, michezo hii ni sehemu ya burudani ndani ya jamii zetu. Ikumbukwe kwamba mashindano haya ambayo yamezinduliwa leo ni kwamba tulikuwa tumeanza na ngao ya jamii mwezi wa 12 ambazo zilikuwa zinajumuisha timu 8, lakini mpaka uthibitisho wa leo tunazindua ligi yetu hii, tuna jumla ya timu 24 ambazo tunayo makundi 4.